Tufahamishe mengi zaidi. Je, wanafunzi katika shule hii wanafanya nini?
Naam, asante. Bila shaka Wambua, ni swala ambalo wanafunzi, walimu na ama kampuni ya Nestle vilevile wamefurahia kutokana na mpango huu ambapo shule hii ya Nchaure iliyopo katika kaunti ya Meru imejihusisha na kilimo kulingana na mtaala mpya wa CBC. Nyuma yangu wanafunzi wapo shambani hili ama wanafanya shughuli mbalimbali kama vile kuvuna hizo sukuma wiki kama unavyoona, hii ikiwa ni shughuli kando na mtaala huu mpya wa CBC unawezesha kuwa na mambo haya ama wataweza sio tu kukua darasani na kujifunza mambo mengi, vile vile shambani watakuwa na ujuzi wa kuweza kuvuna, kupanda, kupalilia mimea hii. Hapa kunazo sukuma wiki, pale kuna kabeji, vile vile kuna spinach, kuna kunde ninazoona pale, na awali waliweza pia kupanda nyanya ambazo tuliweza kushuhudia na ambazo zitakuwa tayari katika ama kwa muda ambao si mrefu. Lakini kwa sasa nitaanza na walimu aweze kutueleza mengi na kuhusu swala hili ama ukulima huu na jinsi wanafunzi wanavyonufaika. Asante mwalimu kwa kuungana nasi kwenye taarifa za KTN News. Anza kwa jina lako na utuambie ni jinsi mlianza vipi manake Nestle ilikuja baadaye, lakini mlianza vipi kuanza ama ni nini wazo hili la kujihusisha na ukulima lilitokea wapi?
Okay, asante sana. Ningetaka kuwashukuru watu wa Nestle, ningetaka kuwashukuru watu wa media kwa kututembelea siku ya leo. Hapa Nchaure tunasema tumebarikiwa kwa sababu tunaamini ukiona wageni wakikuja wanaleta baraka. Kwa hivyo Nchaure tumebarikiwa, tuko na feeding program ambayo wakati nilikuja nilikuta watoto wanakula mahindi na maharagwe. So tukaanza kidogo kidogo kupanda greens vegetables. Na kwa hivyo siku moja tuliitwa huko White, huko Slopes na Nestle mashule tofauti tofauti, na tukaenda na wakazungumzia juu ya balanced diet na wakasema wanataka kusupport mashule. So coordinator, national coordinator Jane alitembelea Nchaure, na wakati alikuja alikuta tumelima hapa kidogo tu, na akafurahia hilo jambo sana, na nikamwambia haya mavuno tunakula na watoto. In fact hata siku hiyo hata tulimpatia githeri lakini kikiwa na sukuma, na nikamwambia hizo sukuma zimetoka hapa, na akafurahia. Kwa hivyo akaniahidi watatusupport. Na kutoka wakati huo tukawa tuko na urafiki na Nestle. Wamekuwa wakitutembelea, ametupatia hata teaching aids ambazo walimu wanatumia, wametupatia vitabu. Na kwa hivyo apart from kuwa watoto wanasoma kwa new curriculum, mambo ya nutrition, Nestle wameingilia. Na kwa hivyo ningesema tunafurahi sana kwa sababu mambo ya new curriculum na mambo ya Nestle tuko pamoja. Na kile kingine ningetaka kusema ni ya kwamba watoto wetu tulishangaa tukiwa na Mwalimu Doris, kwa sababu wakati tulijiuliza tutalima aje, tukasema hatutaajiri watu, tutachukua watoto wetu. Na kwa hivyo wakati mwalimu alisimama akasema anataka kuanza club, ilitushangaza kuona watoto wanataka, wengi walijitokeza na wengine wao ndio wale because kama vile CBC inasema ni talent. Kwa hivyo kuna wale wanapenda kulima, kuna wale wanapenda hiki na hiki kingine. Kwa hivyo mkiangalia hapo nyuma mtaona ya kwamba kuna wale wamejitolea kulima. Na hizo mboga mumeona na hizo sukuma zingine na cabbage na spinach zilipandwa wakati wa likizo. Kazi ya mwalimu ilikuwa kuwa coordinate. In fact saa zingine tunakuwa hata na shida ya maji yanapotea huko chini, hao wenyewe wanajipanga wanaenda kutafuta maji hata kama mwalimu hayuko. Kwa hivyo ningetaka kusema ya kwamba ndoto ya serikali itaanza kuonekana mazao yake, kwa sababu serikali inataka watoto wafanye kazi na mikono. Na sisi tayari tuko mbele, tumeanza. Kwa hivyo baada ya masomo hawa watoto wanakuja kwa shamba wanafanya. Kile kilinishangaza ni ya kwamba hizi sukuma tumepanda si za kawaida, ni zile zinatolewa, unatoa unapanda tena. Na nilishangaa suckers, nilishangaa watoto wa class 4 wakikuja kwa ofisi yangu wakaniambia, "Mwalimu, tunataka utusaidie na mbegu." Nikamwambia, "Very good. Kesho kutwa Friday mkujie mbegu." Kwa hivyo watoto wameanza kukujia mbegu. Wazazi hawajakuja kuomba mbegu, not that, ni watoto. Kwa hivyo watoto wameanza kupanda hata nyumbani. Na mwanafunzi mmoja, kuna mambo tulikuwa nayo, na alikuja na 100. Akaniambia, "Mwalimu, niliuza sukuma zangu na hiyo 100 imetoka kwa suku." So ina encourage kuona ya kwamba watoto wanachukua hiyo vision na wanaichukulia positively, na tunaamini ya kwamba hata wazazi wataanza kuona hivyo, kwa sababu si kusema the previous curriculum haikuwa nzuri, ilikuwa nzuri ndio, lakini kuna watoto walikuwa wanapotea bure kwa sababu kazi ya mikono tulikuwa tuna concentrate sana na vitabu.
Naam. Asante sana.
Kwa hivyo hata kushona mtoto angeweza, kulima mtoto angeweza, kupika angeweza, but now we thank God.
Naam.
Asante sana. Mwalimu, tutaendelea lakini naomba kuzungumza na Mwalimu Doris maanake ndiye msimamizi ama anayeshughulikia na swala hili la 4K Club. Wewe kama mwalimu ambaye anashughulika na mambo haya ya ukulima kwa wanafunzi, wanafunzi wanahisi vipi ama wanajitolea kwa namna gani ama kwa kiasi kipi kuweza kujihusisha na ukulima, maanake haya mazao ndio wanakula hapa shuleni na vile vile nyumbani?
Aya, asante sana. Hapa shuleni ya Nchaure hawa watoto vile mwalimu mkuu alienda slopes akakuja na wazo, alinielezea akatuelezea pamoja na walimu wengine wote, na vile alituelezea hata sisi tukafunguka macho tukaona ni vyema tuanze. Na vile tulienda kwa watoto, mimi ndiye nilienda kwa watoto nikawaambia sasa tunataka kulima hapa, tunataka tulime vitu ambavyo tutakuwa tunavitumia kwa jikoni, tutavila na hata zikikuwa mingi tutauza. Watoto walifurahia sana, wakafurahia, wengine hata walijitolea bila hata kuitwa. Wamekuwa watoto ambao ni watiifu, wanapenda kufanya hii kazi ya mikono, wanaipenda sana. Ndio watoto wanajitolea, wanaenda kutafuta maji ikipotea, kama vile mwalimu mkuu amesema. Wanaenda hata siku ya Jumapili baada ya kanisa, wakiona hakuna maji ya kunyunyuzia, huwa wanaenda mtoni kutafuta maji, wananyunyuzia na kupanda, wanapanda wenyewe na kupalilia, kunyunyuzia, hata kunyunyuzia wanabeba pump na wananyunyuzia wenyewe, hatutafuti mtu kutoka nje.
Asante. Kwa sasa nitazungumza na msemaji ama mwakilishi kutoka Wizara ya Elimu. Naomba uanze kwa jina lako na umekuja umeshuhudia mambo haya ambayo wanafunzi wanafanya kampuni ya Nestle. Kama mwakilishi ama CSO ama ambaye anashughulika na mtaala mpya, unaona kwamba hili ni wazo nzuri ama wanaendelea vipi kama shule ya Nchaure?
Vizuri sana. Mimi majina yangu ni Karia Marete, CSO wa area hii. CSO ni Curriculum Support Officer in the Ministry of Education or in the TSC. Kazi yetu ile kubwa ni ya kuangalia vile mafunzo yanafunzwa shuleni. Na niseme nimefurahi sana kuona mimi kwanza ni huwa nafunza walimu ndio waje kufunza. Nimefurahi sana kuona yale ambayo wanafunza walimu yamekuwa extended by Nestle. Nestle imesupport na imesupport sana sana sana. Most of the skills zile ambazo tuna emphasize on zinakuwa zina amini wamelete ndani. Kwa hivyo nimefurahi sana. Yeah.
Asante sana. Nitazungumza sasa na mzazi ama mmoja ama mwenyekiti wa shule hii kama board chair. Ulikuwa mwanafunzi hapo, uliniambia hivyo, nawe pia ni mzazi hapa shule hii. Unafurahia ama unajivunia kuona kwamba wanafunzi hawasomi pekee bali pia wanajihusisha na ukulima vile vile?
Asante sana kwa majina, naitwa Ndumba Kamunde, chairman wa BOM shule hii, na nimefurahia sana kama vile ulivyosema, kwa sababu hii kazi ambayo wanafanya hapa inasaidia kiafya, kwa sababu kwa hii feeding program ambayo tuko naye iko mbeleni, tulianza ikiwa haina balanced diet, lakini kama kutokana na kilimo kama hiki inaonekana ya kwamba hata vile magonjwa yale yanatokana kwa sababu ya ukosefu wa chakula haitakuwepo katika shule hii. Kwa hivyo hii ni kazi mzuri sana, na tumeomba wanafunzi wa yale ambao wamesoma katika shuleni hapa, tungeomba wapelekea wazazi, kwa sababu mahali tunapotoka hata kule ambaye balanced diet sio kamili, kutokana na hiyo masomo watasaidika sana. Ndivyo nimesema walimu waendelee, na tukiwa wazazi tuko na support, na tutatumia hii fursa kama demonstration farm ya kuja kusoma hapa na kuenda kufanya majumbani kwetu. Asante sana.
Asante sana. Wambua na watazamaji, mradi huu umepata jeki kutoka kampuni ya Nestle. Na je, anza kwa jina lako na utuarifu, mlipokuja mlipata kuna hili shamba ambalo wanafunzi wanapanda mboga aina mbalimbali, ndipo mkawapa jeki. Mnatarajia kwamba ama ni usaidizi upi mwingine ambao mmeweza kutoa kwa shule hii? Mmewapa mbolea na vile vile mbegu?
Okay, kwa jina naitwa Jane Wandere, mimi ni coordinator wa hii program from Nestle Kenya, na tunashukuru wakati nilikuja hapa kuileta program hapa Meru, na nikaja kutembelea hii shule wakati wa kupeana charts za classes, tukaona mwalimu alikuwa na ile willingness ya kwamba yeye anaweza kufanya shamba na watoto wakafurahia. So tukafurahi na nikamwambia ikiwa mwalimu utaendeleza hivi, nami basi nitafanya vile Nestle imeahidi kufanya, nikuletee mbolea na nikuletee foliar. Kwa hivyo tunampa mwalimu 50 kg of foliar, organic manure Na folia kilo 10, ambapo mwalimu anatumia hiyo mbolea kupanda, na tuna encourage sana organic manure ndiyo itumike, kwa sababu tunasema ni somo lenye pembe tatu. Kile ambacho mwanafunzi anasoma darasani na kuchagua chakula kinachopatikana katika asili hii ndicho kile wanachagua na kuja kukipanda, na kisha inaletwa kale kwa meza wakati imepikwa, na watoto wanaweza kujipakulia chakula ambacho kinatoa diet ambayo ni sawasawa, na wanaweza pia kupakua chakula ambacho waweza kukimaliza. Kwa hivyo hawapotezi na wala iende. Na tunafurahia sana kama Nestle wakati wanafanya hii kazi, na hata wakati unaenda mahali unapata wafanya kazi njema. Kwa hivyo kupewa kumbo la hongera ni kawaida hiyo.
Kama Nestle mnatarajia kuhusisha wanafunzi ama shule kwa muda upi, ama ni kwa muda ama tuseme mwaka mmoja, ama ni jambo ambalo litaendelea kwa muda mrefu?
Ukitazama program hii ya Nestle ilianza tangu 2010 na tumekuja tukiendeza katika kaunti zingine katika nchi. Kwa wakati huu tuko katika kaunti 8, na kile tunafanya tunaangalia kudumishwa kwa kile ambacho tunaambia, ama kwa kimombo wanaita sustainability, kwa sababu haistahili nije nikupe mbegu leo tena nikufunze mbegu tena kesho. Ndiposa tuna encourage ikuwe ni kikundi ambacho wamejiunga ama clubs, ndiposa wakiuza watanunua mboga, nasi tunakuwa kama wakuja kumonitoring, kuangalia kile ambacho wanafanya. So tunatembea nao hatua kwa hatua. Yes.
Naam, asante. Na bila shaka wanafunzi ndio wanahusika na jambo hili, Wambua, na nitazungumza na kijana mmoja na msichana mmoja hapa vilevile watuarifu mengi. Tuambie jina lako na unafurahia kulima shuleni na vilevile pale nyumbani.
Ndio, kwa majina naitwa Anthony Mutembei. Kwa hii mradi ya Nestle, hapa ndipo tulianzia hii mradi yetu. Hata tumepanda vitu vingi kama vile cabbages na tumefunzwa mambo mengi na mwalimu. Hata tumefunzwa yenye tunasoma huko darasani ndio yanakuja hapa hapa. Na tumepanda vingi hata huko nyumbani.
Na awali tuliona kwamba mlipanda nyanya, mlipanda kunde na mambo na mimea mingine. Nyumbani mnajihusisha na ukulima vile vile?
Ndio. Tunajihusisha na hata walimu wanatusaidia na mbegu tunaenda huko kupanda huko nyumbani. Ndio.
Asante. Kutamatisha, nitazungumza na msichana mmoja hapa ambaye ni amejitolea kujihusisha na mradi huu. Tuambie jina lako na wazazi pale nyumbani wanahisi vipi kwamba unajihusisha na ukulima shuleni?
Kwa majina naitwa Brenda. Kwa wazazi wangu wanahisi vizuri kwamba kuwa mwalimu mkuu huwa anatusaidia na mbegu, tunaenda tunapanda. Wazazi wetu nao wanahisi vizuri kwa sababu wanaweza vitumia kwa kupika na tunaweza pata afya bora, afya nzuri.
Na unafurahia chakula ambacho mnakula shuleni? Maanake mwalimu ametuambia siku hizi hamkuli githeri peke yake, kuna vegetables pale na vile vile nyumbani. Unafurahia hii lishe mpya?
Ndio. Nafurahia kwa sababu huwa tunakula cabbage, spinach, pia kunde huwa tunawekewa na spinach.
Asante. Bila shaka huu ni mradi ama ni shughuli ambayo wanafunzi wanahusishwa, na kama ulivyosikia mtazamaji, ni kwamba si wafanyikazi kutoka maeneo ya nje, ni wanafunzi haswa ambao wanashughulika, wanaenda wanachota maji, wanateka maji, wanakuja wananyunyizia, na kampuni ya Nestle imewawezesha kuja na mbolea na vile vile mbegu. Na mradi huu kama unavyoona sukuma hizi ambazo zipo nyuma yangu, kuna kunde, kuna nyanya, kuna mboga, kuna vile vitunguu, vile vile kuna aina nyingi ya mimea ambayo wanafunzi wanafurahia na shughuli hii, manake inawiana na ule mtaala mpya wa CBC. Kwako Wambua.
Asante sana George Maringa, lakini iwapo ungepitia kwenye mtaala wa CBC leo ungekuwa nini wewe?
Na bila shaka nafikiri bado ningefanya taaluma ya utangazaji, Wambua. Na wewe?
Nina shaka Maringa, langu sitakujibu, nene kando. Asante sana kwa